Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa baad. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu khataman biyai, mtume wetu wa mwisho na muhuri wa utume. Ndugu zangu, naendelea kuwafundisha katika yale masomo yetu ya kawaida ambayo tunakuwa tunakwenda nayo. Sasa leo nitakupa habari ya kichwa cha habari kinachosema kwamba ondoka mahali ulipo, ondoka mahali ulipo ili ufanikiwe. Sasa kichwa hiki kina maana kubwa sana. Wengi watajiuliza kwamba niondoke mahali nilipo ili nifanikiwe, hii ina maana gani? Ni kweli kwa wale wasomaji wa history, mnapokuwa mnasoma hata katika sira zile za manabii na mitume, hakuna mtume ambaye alikaa akazaliwa akafia pale alipo. Wote walitoka wakaenda, ndio wakafanikiwa hata kuhubiri, ndio wakafanikiwa kupata wafuasi, ndio wakafanikiwa hata kulifikisha neno la Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah. Hilo wamelifikisha kwa kutoka. Sasa wewe katika maisha yako ndugu yangu, unatakiwa utoke. Mtafutaji yoyote anatakiwa atoke. Mtumishi yoyote, omba sana kuwa unahamishwa hamishwa, unakutana na mazingira mapya, ndio sira nzuri ya kuweza kufanikiwa. Mfanyabiashara ukikaa siku zote unasubiri uletewe ndani kwako, uletewe ndani kwako, ndio umekwisha. Inatakiwa utoke ukajifunze vitu vipya kuko unakokwenda. Unakwenda unakutana na watu, wanakuambia bwana, msimu huu bana ni msimu wa kuuza chumvi. Basi na wewe unabadilika, unauza chumvi. Faida unayopata ukikutana na watu wengine huko unakosafiri, watakwambia bana, hapana, mahindi yako sehemu fulani, tukachukue mahindi tuyapeleke mahali fulani pana njaa. Basi unaungana nao kwa ule mtaji wako, unazunguka. Nina hakika utapiga hatua, japo usifanikiwe sana, kwa sababu niliwaambia kwamba huwa katika kazi yoyote huwa kuna kitu kinachoitwa nyuma ya pazia. Hali kadhalika kwa wewe unaitumia mahudama, elimu ya mahudama. Huwezi ukakaa nyumbani kwako ukamuita tu hudama kwamba njoo hapa fanya hivi. Lazima utoke uende ukatafute huko. Watu wamefika mbali zaidi, wanasema mguu wa kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuombea. Huwezi ukakaa nyumbani tu ukakaa unachezea simu, unaangalia masomo yangu, ninakufundisha hili, nakufundisha lile. Wewe unabaki unapiga simu hali ya kuwa umeweka makalio yako katika kiti, unabaki kuuliza, sasa shehe, hapo umesema kuna chuma ulete. Hii chuma ulete mimi naitaka, napeleka kwenye kaburi gani? Nataka kufanya hivi. Wewe kila kitu unataka kufanya wewe peke yako. Hujui ndani yake kuna siri kubwa. Kila kitu ni siri. Napotoa masomo haya na kufungua kichwa na ubongo. Sio kwamba nazama kabisa kuanza kukufundisha chukua hiki, chukua nini, fanya hivi, fanya vile. Hasha lillahi. Ninakufungua ubongo na kufungua kichwa ili uweze kuiona ulimwengu. Na ndio sababu nakuwekea namba za simu ili unaponipigia najaribu kukufundisha huko uliko. Najua wewe unanipigia simu una nia. Ndio sababu naifunga hizi comment. Kwa sababu hapa watasema waliomo na wasiokuwemo. Maana katika msafara wa mamba hata kenge wamo. Wataingia humo, wengine watasifu, wengine watashukuru, wengine watakashifu, wengine watatukana, ala kuli hali. Sasa hivi vitu mimi huwa sipendi. Napenda mwenye nia ni yule anayeshika simu yake, halo mzee, 1 2 3 4, hapa sijaelewa hiki, hapa nafanyaje, nakupa ushauri uliokuwa mzuri. Na hususan nyinyi wa humu ndani Tanzania. Leo watu wa Kenya ndio wanafahamu thamani ya hii kitu. Waarabu ndio wanafahamu thamani ya mazungumzo ninayoyazungumza na watu wa nchi nyingine. Lakini wa hapa ujuaji umekuwa mwingi, kila kitu mnajua. Mkisema mnasema huyo si mtoto wa Mwinyi fulani, Mwinyi Abdallah, kwao Kilwa Kisiwani, basi mtabakia hivyo hivyo, lakini elimu ninayoitoa ni kwa manufaa yako wewe. Kwa hiyo huwezi ukakaa nyumbani kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ukafanya kazi huko nyumbani, utakuwa na dhiki kubwa sana shehe wangu. Wewe utabakia kwanza, utakuwa na roho hata ya kichawi, kwa sababu kila anayekuja amekwenda ametafuta amekuja na maendeleo, wewe utamhasidi, Utamchukia, utamfanyia fitina. Lakini mkitoka ukabadilisha, ukatoka hapa ukaenda hapa. Manake kuna formula moja ya maisha nitakwambia. Kuna Mwajemi mmoja wa Iran, yeye kuna kitabu chake alichokitunga nilikisoma, akiwa ameandika maneno haya na nukuu kwa lugha ya Kiswahili. Amesema hivi: huwezi ukatajirika ukiwa nyumbani, ni lazima utoke ukatafute mali huko unakokwenda. Manake mali haiwezi kukufuata ikakufuata miguuni. Hata mchimba dhahabu au almasi huifata huko chini, uchimba akienda chini sana. Hata mvuvi hawezi kukaa baharini, ufukweni mwa bahari anavua, ni lazima aende kina kirefu cha maji ili aweze kuwapata samaki. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, wengi wanakuwa wananipigia simu, wananiambia mzee, tukutumie nauli uje tufanye hivi, uje utufanyie mambo yetu huku huku. Mimi nawaambia hii elimu inakutosha, ukitaka nifate njoo, ili uweze kuja kufata. Unatoka huku una kitu ambacho kinaitwa siri, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, masomo yangu haya huwezi ukapata elimu au ukapata hela ukapata mali bila kutoa mguu wako. Utakuwa unahangaika tu hapo, unapiga kelele, umekuwa hapo, umekuwa hapo. Lazima ubadilishe mazingira, uende ukakutana marafiki wapya, ukakutane na maswaiba wapya, ukakutane na mawazo mapya. Kila kitu utakachokwenda huko nakutana nacho ni kipya, unakuwa umejenga saikolojia. Kuna baadhi ya makabila inapofika mwezi wa 12, na hata huko kwa nchi za wenzetu wazungu, inapofika mwezi wa 12 mtu anatoka anakwenda kwao kule, anakwenda kukutana na wenzao wengi, inakuwa kama desturi, wanabadilishana mawazo pamoja na kupelekana na kueleweshana maendeleo yao yamefikia wapi, wamekuwa wanafanikiwa. Lakini wewe uliyekaa kwako ukawa unafanya kazi yako, mshahara 400,000, 500,000 mpaka mwisho wa mwezi, ukosi kuwa na madeni. Lazima uwe na madeni. Utakuwa na madeni, na usipokuwa na madeni utakuwa tapeli. Wewe utaishije kwa mshahara mdogo kiasi hicho? Ni mtihani mkubwa sana. Usiache kusubscribe, kufuata masomo yangu ili upate elimu, niweze kukufundisha, uweze kuangalia. Karibuni tuendelee katika vipindi vinavyokuja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.